Naam, katika Masailul Ittifaqiya, tizama ukurasa wa 30. Ittafaqu, wanakubaliana wanawachuoni, ala anna almusafira safara mubaha, juu ya kila msafiri anayesafiri safari yake ya halali ambayo taksiru fihi swala, ataweza punguza swala kutoka katika rubaia mpaka mathna, mathna mathna, mbili mbili yani. Ehe, walmaridhu alladhi, na mgonjwa ambaye tunamzungumzia msafiri anayesafiri safari ya halali. Walmaridhu alladhi, na mgonjwa huyu ambaye sawa, yurja, panatarajika buruhu, au ndiyo panatarajika kupona kwake. Yurja buruhu, panatarajika kupona kwake. Bani mgonjwa lakini ipo sawa nafuu, pengine atapona katika masiku ya mbeleni. Lakin yashuku alaihi saumu, funga tu inakuwa tabu kwake yeye mgonjwa, lakini na msafiri ambaye anasafiri safari ya halali, tena mashakatan shadidan, tabu kali, tabu kali au tabu kweli kweli anaipata anapofunga. Hawa wawili hawa, msafiri anayesafiri safari ya halali na mgonjwa ambaye yategemeka kupona kesho ama kesho kutwa, hawa yaftirani, yufatirani, watakula walau lam yatadharrar almusafir, hata kama haito mletea madhara yule msafiri safari ile anayosafirika. Kwa maana pamoja na safari yake hakuna sawa kashikashi nyingi, analazimika afungue bisaumi, afungue sawa. Kwa maana hata kama hapatamletea kashikashi ya madhara kwa sababu ya kwamba angelifunga ingelikuwa sawa, lakini sheria inamwambia anaweza akafungua, na akishafungua wayajibu alaihi malqadau, ni wajibu juu yao hawa watu wawili, msafiri na mgonjwa ambaye yutarajika kupona wale, lakini watalazimika waje walipe duna alfidia, sawa, bila ya fidia, bila ya fidia, kwa maana kutoa kibaba au fidia nyingi na nyingi tu. Fa insama, na kama ataamua mgonjwa na ugonjwa wake ana uwezo akafunga, anaona naweza nikavumilia hapa, anaweza akafunga. Au kama ni msafiri anaona hii safari pamoja na kwamba ni ya muda mrefu, lakini haiwezi kuwa na mashaka, anapanda ndege ama gari na barabara ikawa salama, hakuna keshikeshi nyingi njiani, anaweza akafunga. Fa in sama, kama itatokea atafunga, swama wawili hawa saha, funga zao zitakuwa zimeswihi. Naona watafaku, wamekubaliana wanawachuoni ala anna man, juu ya kila yule ambaye la yatiqa sawm, hawezi kufunga, limaradhin la yurja buruhu, kwa ugonjwa ambao hautarajiki kupona, au likibari, au kwa sababu ya utu uzima. Mtu kama huyo mgonjwa ambaye hatutarajii lini anapona, kwa maana ni mtu ambaye maradhi yake ni yanaendelea tu kuugua. Ama kuna mwingine ni kwa sababu ya utu uzima wake ameshindwa, ni uzee, mtu mzima sana. Wanakubaliana pafanya nini hapo? Likibarin la sauma, la sauma alayhi, hakuna funga juu yake. Watajibu alayhi alfidia, lakini ni wajibu atoe fidia. Mgonjwa ambaye lini anapona hatujui, anatakiwa asifunge kisha patolewe fidia. Mtu mzima ambaye tunajua lini atakuwa kijana hatujui, haliwezekani. Ndio kawa utu uzima, na kadiri siku zinavyozidi kwenda ndio ananyong'onyeka katika afya, hawezi tena. Hawa hawatofungwa, lakini hawatofunga ila watajibu alayhi alfidia inda thalathati, mbele ya maimamu watatu, sawa. Ina maana alimamu Abu Hanifa, alimamu Shafi, sawa, isipokuwa tu Alimamu Ahmad, watatu hao kuanzia Alimamu Abu Hanifa, Alimamu Ahmad na Alimamu Shafi, kumwacha Alimamu Maliki peke yake ndo anasema la fidyata, hawatolipa. Kwa hiyo inategemea we madhehebu yako ni yapi. Tunapoambia watu madhehebu yana umuhimu ni kwenye vitu kama hivi, mapito yani. Ukifuata madhahibu hizi tatu, Alimamu Shafi, Alimamu Abu Hanifa na Alimamu nani Ahmad bin Hanbal, sawa, kwa maana Hanbalia, Shafiia, Hanafia. Achana na hawa Malikia. Malikia wanasema hakuna fidia, lakini hao wengine wote watatu maimamu hawa thalathatu al-aimma, wao wanakubaliana asifunge mgonjwa ambaye hapatarajiki lini anapona na mtu mzima, lakini fidia ipatikane. Al-Imam Maliki, ashabul Malikia wao wanasemaje? Ala fidia, hakuna fidia hapo. Kwa hiyo walfidia inda Abi Hanifa, na fidia inakwenda ina tofautiana sasa. Kwa Alimamu Abu Hanifa anasema nisfu saa, sawa, ni saa nusu yake, pishi nusu pishi, min burrin au sa'i min tamri, au pishi moja ya tende. Hiyo burri kwa maana ya mahindi ya mamtama ndio nisfu sa'i. Sa'i moja kwa maana pishi moja, kuna nusu pishi na pishi moja. Ikiwa ni kwenye nafaka ni nusu ya pishi, ikiwa ni kwenye matunda tamri au shairi, sawa, ni sa'un ni pishi moja. An kulli yawmin, iwe kila siku analipa mpaka siku ziishe 30 ama 29. Katika hawa wanaosema anatakiwa afanyaje? Afanyaje? Atoe fidia. Alimamu Shafi anasemaje? An kulli yawmin mudda, kila siku kibaba kimoja. Kuna pishi na kibaba. Min ghalibi quti albaladi, katika chakula ambacho kinalika sana na mji pendwa, yani chakula pendwa. Mfano vyakula pendwa, kuna pahala unafika watu wanapenda sana sawa, mchele, wengine mahindi, wengine mtap, wengine nini hiyo. Al-Imam Malik ya Ahmad bin Hanbal anasema likulli yaumin, kila siku ya nisfu sa'i min tamrin au zabibin au sha'irin, sawa, au madirin, kwa maana ya kibaba cha ngano hicho, hiyo ni ngano. Kila siku iwe nusu sa'i, kwa maana ni nusu ya sa'i, pishi, sawa sawa. Pishi ni kama nusu, naona au shairi, kwa maana ya shairi, sawa sawa. Shairi tunakusudia ni maharage hayo, au muddu burrin, au kibaba kimoja cha muddu burrin, au kibaba kimoja cha ngano, kibaba kimoja cha ngano. Akitaka kutoa kibaba kimoja cha ngano atoe kibaba kimoja. Kama ni nusu ya pishi moja, iwe ni kwenye tende ama zabibu au shairi, hiyo kwa maana ya maharage. Tunaweka kituo na hapa pana kituo, tuje tuondoke kwa maana asbaha saiman thumma safara, maeneo hayo